Wakimbizi katika kambi ya Efo 2 huko Dadaab wanaishi kwa hofu kubwa kufuatia msururu wa visa vya ubakaji. Kisa cha hivi majuzi cha mama mjamzito kufanyiwa unyama huo mbele ya mumewe kimezidisha wasiwasi wao, na hasa kwa kuwa hakuna mshukiwa yoyote aliyekamatwa hadi kufikia sasa. Hamza Yusuf alitembelea kambi hiyo na kukutana ana kwa ana na wakimbizi hao ambao kila siku iendayo kwa Mungu wanasubiri haki kutekelezwa.
Kambi ya wakimbizi ya Dadaab ni kambi kubwa zaidi duniani na ni kambi inayojumuisha wakimbizi kutoka mataifa mbalimbali kama vile Somalia, Ethiopia, na ni hapa ndipo mahala wakimbizi wengi wanaotambua kama nyumbani kwao baada ya kutoroka vita kwenye mataifa yao.
ያን ያህል ዓመት።
Hata hivyo, tangu kuingia kwenye jamii zenye asili tofauti katika kambi hizi, kumekuwa na malalamiko kadhaa ikiwemo ukosefu wa usalama.
Meeshaan baa ii istaagay.
Katika boma la Salahdere ndani ya kambi ya wakimbizi ya Efo 2, masimulizi tunayokumbana nayo ni ya kutamausha, haswa pale mkewe mwenye umri wa miaka 25 alipotusimulia jinsi alivyobakwa kwa zamu na majambazi waliojihami.
Waliingia kwa fujo na walifanya kitendo hicho. Sikuweza kujizuia kwa sababu sina silaha.
Mbali na kuhusika katika ubakaji, pia walimuibia kila kitu kutoka kwa duka lake hili lilokuwa likimkimu kimaisha. Masaibu sawia yalikumba jirani yake wiki chache baada ya mwenzake.
Mpaka sasa hivi nikimwona mwanaume kwa mbali nabaki machozi ikinitoka, lakini naamini kwamba Mungu atawaadhibu pia siku moja.
Kwa sasa familia zote mbili zinataka haki kutekelezwa kwao baada ya kufanyiwa kitendo haya ya kinyama. Hamza Yusuf, KTN Leo, Efo 2, katika kambi la wakimbizi la Dadaab.